Afrika, hamjambo. Bonsoir. Salam alaikum rahmatullah taala wa barakatuh. Boa noite. I am delighted. I am an engineer by profession, and I have been an academic. I have also been a public servant. In those capacities, I've tried to do my best, and I've gained a lot of experience in terms of management of public affairs. African unity. Where there was a difference was when do we achieve this unity? There was one union government by 2030 and move on to attain the vision, the wishes of the founding fathers of Africa. I say that I have the experience. I've been part of this movement for change in the continent. You know that some achievements have been made. Africa is now completely liberated, but there's still work to do. And I believe that I have what it takes.
Ni siku njema kwetu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tuzidi kumuomba na kumwamini, atatulinda hadi tamati ya mwaka huu wa 2024. Na kukaribisha katika meza yetu ya ripoti ni kupasha yaliyojiri katika mdahalo wa mgombea wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC wa hapo Ijumaa mnamo tarehe 13 mwezi huu wa Disemba ambao ulifanyika mjini Addis Ababa, Ethiopia. Jambo mtazamaji wangu, na bila shaka ni matumaini yangu uko salama. Ya ziada bali na yenye nitakujuza siku ya leo ni kukuomba iwapo hujasubscribe, kindly na kuomba uweze kubonyeza kidude cha kusubscribe na kisha ulike video hii. Mdahalo huu ulihusisha waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga, waziri wa mambo ya nje Mahmoud Youssouf wa Djibouti na Ricardo Randriamandrato wa Madagascar. Tangu Raila Odinga aanzishe kampeni zake za kutafuta kumrithi waziri mkuu wa zamani wa Chadi Moussa Faki kwenye wadhifa wa mwenyekiti wa AUC, Wakenya kupitia chapisho zao katika mitandao ya kijamii hasa mitandao ya Twitter wamekuwa wakipinga kauli ya Raila Odinga ya kutaka kuongoza Secretariat ya Umoja wa Afrika kwa madai ya kuwa Raila Odinga ni msaliti. Wakenya wengi katika mitandao ya kijamii wanaunga mkono waziri wa mambo ya nje ya Djibouti Mohamed Youssouf, wengine wakilazimika kuchapisha pakio za kura za maoni yasiyothibitishwa. Kwa mfano, huyu hapa anasema itakuwa sherehe kubwa sana guys, kisha anachapisha pakio la maoni la Mohamed Ali Youssouf akiongoza kwa asilimia 85 dhidi ya Raila Odinga kwa asilimia 15. Mwingine hapa akichapisha kuwa Wakenya watatumia nguvu za mitandao ya kijamii kuhakikisha kuwa Raila Odinga amefeli. Mwanzoni mwa chapisho letu nimekuchezeshea kauli yake Raila Odinga kwenye Mjadala Afrika. Kwa sasa naomba pia utazame na usikize kauli yake Mohamed Youssouf ambaye anachukuliwa kuwa mshiriki wa mbele katika mbio hizi za AUC. Mtazamaji wangu, hayo yote ilikuwa ni maoni ya Kenya kabla ya mjadala Afrika. Lakini la ajabu ni kuwa hata baada ya mjadala huu hali haikuwa tofauti katika mitandao ya kijamii, na wengi wa Kenya walizidi kumlima Raila Odinga. Hisia mseto zikaibuka baada ya Raila Odinga kuchapisha kwenye kurasa yake ya Twitter. Nimefurahi sana kwa kupata fursa ya kuwahutubia watu wakuu wa bara Afrika katika tukio hii maalum la mjadala Afrika. Kama nilivyosema hapo awali, niko tayari kutumikia bara hili letu. Hii ni muktasari wa nukuu ya chapisho yake Raila Odinga katika ukurasa wake wa Twitter. Mwanaharakati Miguna Miguna alichapisha hisia zake kwa kusema, huyu ndiye mwenyekiti wetu Mahmoud Ali Youssouf, mahiri, mwenye maono, mfasaha na mwenye nguvu. Retweet and repost until it reaches all African capitals. Viva. Naye mkosoaji wa serikali na mbunge wa zamani wa Mukurweini Kabado wa Kabado akachapisha hisia zake pia akasema, nimechagua Raila Odinga kama rais wa Kenya mara mbili, 2022 na 2017, lakini leo ikiwa ni mwaka wa 2024 naomba Raila apoteze azima yake cause it is a fraudulent deal with crooked Ruto. I'm African patriot. Mwingine hapa hakubaki nyuma akasema Raila Odinga can't engineer his vote, kisha akachapisha pakio lake la maoni: Raila Odinga 3%, Mahamud 86%, Richard 4% na 7% ya wale ambao hawajaamua. Naam, hata ingawa wenye wamechukua jukumu la kuchaguana ni wakuu wa nchi, je, mitandao ya kijamii inaweza changia kwa lolote lile? Nijuze maoni yako kisha na kuacha na baadhi ya chapisho za Wakenya.